Hey, hiyo ni Life ya Calvin John na mwandishi wake leo tuko naye hapa hapa ndani. Bro, niambie tena kuhusiana na hii kwa sababu wakati natamani kusikiliza ndo wimbo umeisha.
Ndio maisha, ndio maisha.
Kilitokea nini hapo? Verses zilipotea au ilikuwaje?
No, verse hazikupotea na tungeweza kufanya uwe mrefu kama nyimbo nyingine zenye dakika 4, dakika ngapi. Lakini kikubwa ambacho tulikuwa tunajali na kuangalia sana ni ujumbe kusudiwa kufika.
Yes.
Hicho tu.
Okay.
Na sasa kwenye issue ya ujumbe huwa haijalishi ni muda gani umetumiwa kuwasilisha ujumbe, lakini ni ile content ambayo ipo ndani ya ule ujumbe.
Okay.
Tunaona siku hizi watu wengi inspirational speakers hawa wahubiri, unakuta kapost clip ya dakika moja tu lakini imeshiba, ina ujumbe wote.
Yes.
Kwa hiyo issue sio muda, lakini issue ni kile ambacho kinatoka, ile nguvu ambayo inatoka kwenye kile ambacho kinazungumzwa.
Okay.
Kwa hiyo ndio siri ambayo ipo kwenye Life. Ni kweli ni wimbo mfupi, lakini mtu akiusikiliza tayari anatoka na ujumbe wa kutosha sana.
Sana.
Na hilo ndio lilikuwa lengo la kufanya iwe hivyo. Yeah.
Shukrani sana msikilizaji wetu wa The Sound of Gospel na Bethel Radio. Nipende tena kukuambia leo ndani ya studio tuko na huyo mtu mkubwa, amesikika mara kadhaa hapo kwenye radio yako akizungumza kwenye speaker za radio yako, anaitwa Samuel Gripa. Moja anachokipenda kwake ni kijana, mbili ni pastor, tatu ni founder wa Total Transformation, na nne au kubwa zaidi ni mume wa mke mmoja, wa mrembo mmoja.
Kabisa.
Bwana, hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana brother, nashukuru sana.
Ya, nadhani baadaye tutaingia kusema mengi sana.
Asante sana.
Mimi nahitaji tuende moja kwa moja kabisa kuhusiana na familia yako, Gripa Family.
Okay.
Inaonekana kama vile ni familia ya wanamuziki kabisa.
Yeah. Ni kweli.
Hebu niambie hapo kidogo.
Familia yetu naweza nikasema iko na pande mbili.
Okay.
Iko na pande mbili. Ya kwanza ni pande ya utumishi, alafu ya pili ni pande ya muziki. Na tumebahatika pia kwa sehemu nyingine, tunafanya muziki kama utumishi kwa upande mwingine.
Okay.
Kwa hiyo ni familia ambayo kama tunavyojua, baba mara nyingi ndio anakuwa source ya kila kitu katika family.
Okay.
Sasa vyote utumishi na muziki vyote sisi vimeanzia kwa baba.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya muziki kutoka kwa baba, tumechukua hiyo kitu, tunafanya utumishi pia kutoka kwa baba, na sehemu nyingine pia ni uchoraji.
Oh.
Niseme sanaa kwa ujumla, nayo pia tunafanya kutoka kwa baba.
For sure.
Kwa hiyo ukimsikia Gripa yoyote, jua anaimba, jua anaweza kuhubiri, jua anaweza kupiga muziki, jua anaweza kuchora pia.
Yani unajua, speaking about a Gripa family, yani ni watu ambao wako talented sana.
Yeah.
Nisiwe muongo na wala hatusemi hivi kwa ajili ya kutoa sifa, sababu kuna Ima, kuna kaka mkubwa, kuna mzee mwenyewe.
Yeah, ni crazy. Yeah. Yeah. Kuna mzee, kuna dada yetu pia.
And finally tuko na wewe sasa katika nyanja nyingi.
Na kuna sister yetu hapo katikati hapo.
Yes, sister hapo yeye na
Sasa sister yeye sio mtaalam sana wa muziki na vitu kama vile, lakini akikaa jikoni,
Yes. Bwana, fundi.
ni hatari.
Usije ukafanya wasikilizaji wakaanza kutafuta location.
Ameolewa lakini na ana watoto wawili.
Oh, basi bad news hizo.
Asante sana.
Lakini asante sana, nashukuru sana kwa heshima yako kuweza kutukubalia kuwa na sisi leo kwenye The Sound of Gospel.
Thank you. Asante sana brother.
Nimefurahi sana kukuona.
Na mimi pia nimefurahi.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nakufurahia sana, niweze kusema kwa muda mchache sana tangu nimeweza kufahamu.
Nashukuru sana brother. Nashukuru.
Na hiyo yote ni kutokana na staili yako. Staili yako ya kuhubiri inanifungua sana, iko very friendly sana.
Yeah,
Mimi naipenda sana sana sana. Na miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa nimepanga pia kuweza kuuliza ni that clip ambayo ilipostiwa katika mtandao kwa Instagram, ilikuwa ni tarehe 10. Ilikuwa tarehe 10 Oktoba 2020. Na ilikuwa wewe ulikuwa umeweka sauti kwa nyuma, ulikuwa unaelezea juu ya upendo, mshikamano, umoja na nini, lakini ndani yake ile video upo pale, you are a pastor, lakini mpo mnachangia ugali, mnakuwa baadaye mkaingia kucheza mpira, baadaye mkaingia kufungua vile vikombe.
Yeah.
Tell me about that.
Yeah. Unajua sasa sielewi sana niwekaje, lakini moja kati ya vitu ambavyo ninaviogopa ni uchungaji wangu kuwa mpaka wa mimi kuhusiana na wenzangu.
Okay. Okay.
Kuna ukweli ambao hatuwezi kuupinga kwamba pamoja kwamba mimi ni mchungaji lakini still ni kijana, sio?
Yeah.
Na kuna vitu ambavyo sisi kama vijana tukikaa huwa tunavifanya na huwa tunatakiwa kuvifanya.
Kuvifanya, right?
Sasa itakuwa shida sana kama uchungaji wangu utakuwa sababu ya mimi kutokufanya hivyo vitu. Kuna vitu vingine sio vibaya kufanyika, ni vitu ambavyo sisi vijana tukikaa tunafanya na tunafurahia.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo nimemuomba sana Mungu na Mungu amenifundisha ni kutoruhusu uchungaji wangu uwe kikwazo. Hata mtu mwingine akiniona aseme jamaa ana mambo ya kizee kwa sababu ni mchungaji. Hiyo kitu hapana. Kwa hiyo siri iliyopo nyuma ya ile clip na yale sio tu clip peke yake, yale ndio Aina ya maisha ambayo mimi na wenzangu wa Total Transformation tunaishi.
I see. Okay.
Tunaishi maisha ya urafiki. Tunaweza tukaamua kabla ibada huwa tunafanya hivyo, kabla ibada tunapika chakula, tunakula na nini, tunacheka, tunacheza mpira, hivyo ni maisha ya kawaida ya kila siku.
Bwana,
Yeah.
Mara pasta, chenga ya pili, chenga ya tatu.
Na wananikata mitama.
Bwana, niliona ile kama vile mtu mmoja alikuwa ameanguka pale. Bwana msikilizaji wa The Sound of Gospel, leo tuko na mtu mmoja wa tofauti sana sana sana, yuko very funny, yuko very corporate, ni kijana. Kwa sababu kama ndo umeingia hivi sasa, nikwambie kwamba anaitwa Samuel Gripa, ni kijana, ni pastor vile vile by professional kabisa, lakini pia ni founder wa Total Transformation Ministry ambayo hivi sasa anahudumu pale. Lakini kubwa zaidi, utakaposikia sauti yake kokote kule, mtizame katika kidole chake pale.
Hiki ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Naomba yes, yeah. Muhimu sana. Lei asije akasema sijawakilishwa kule.
Ilikuwa wapi pete? Uliweka wapi?
Yes, kwenye kamera huko. Bwana ni mume pia wa mke mmoja mrembo. Kwa baadaye tutakwenda pia kupiga story kuhusiana na yeye. Bwana Pastor, mimi nataka uniambie your origin kabisa. Origin yenu nyie ni wapi?
Origin yetu sisi ni Mbeya.
Okay.
Mbeya mahali panaitwa Mbozi, na sisi kabila letu ni Wanyiha.
Okay.
Ya, kutokea Mbeya Mbozi.
Familia yenu mko wangapi?
Familia yetu tupo watoto tupo wanne.
Okay.
Watoto tupo wanne na tumepata bahati ya kuwa na katoto kengine, katoto ka brother kanaitwa Vivian.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunahesabia sasa tupo watano.
Watano, yes.
Pia nikiongeza na mtoto wa brother Diki sita, na watoto wa sister wapo wawili.
Sita.
Kwa hiyo ni familia fulani ambayo sio kubwa sana.
Okay.
Ni familia tu.
Na wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia.
Wow.
Mimi ni mtoto wa mwisho.
Hebu niambie namna ambavyo ulivyokuwa na vile baba alivyokuwa akiishi na nyie.
Baba amekuwa akiishi na sisi kama baba.
Okay.
Kuna ile ndio nilikuwa nazungumza, kuna ile dhana ambayo unakuta mpo kwenye familia ya kichungaji, alafu mzee anataka aishi na nyie nyumbani kama mchungaji.
Okay. Kama mchungaji.
Tunamshukuru Mungu sana, hiyo kwetu sisi haikuwa hivyo. Baba alikuwa mchungaji tukiwa kanisani, alikuwa baba tukiwa nyumbani.
Okay. Nyumbani.
Kwa hiyo siogopi hata kumsogelea na kupiga naye story kusema ni mchungaji na nini na nini, hapana. Yaani tukiwa nyumbani sawa, ni mchungaji, anatulea, anatulinda, anatuongoza spiritually, lakini bado ni baba.
Okay.
Ni baba. Kwa hiyo tumekuwa katika mazingira ambayo tunamfahamu baba kama baba nyumbani, baba kama mchungaji kanisani, lakini heshima ilikuwepo hapo.
Okay.
Kwa hiyo ni familia fulani ambayo tumekuzwa katika misingi hiyo ya kiutumishi, misingi ya kumuishia Mungu, misingi ya kufanya huduma na hivyo.
Huenda ulikuwa na bahati sababu ulikuwa mtoto wa mwisho, kwa hiyo ndio maana ulikuwa unamwogopa mzee wako kwa namna moja ama nyingine.
Ni kweli na issue fikiria hapa sio kuogopa tu peke yake.
Yes. Yes.
Unajua kuna vitu viwili hapa, kuna heshima na woga.
Na woga, yes.
Yeah. Sasa unaweza ukamwogopa mtu lakini sio na mheshimu.
Okay.
Sisi tumekuzwa katika mazingira ambayo tunamheshimu baba.
Okay.
Yaani pamoja na kwamba hatumuogopi lakini tunamheshimu. Akiwa anaingia tukisikia sauti yake baba, kipindi hicho tukiwa tunakuwa alikuwa na staili yake fulani, akiwa anaingia unasikia anakoa.
Yeah. Anako.
Kuna namna akikoa unajua huyu mzee Gripa ameshaingia huyu. Sasa akishaingia pale ni story nyingi sana, baba yetu yupo hivyo. Ni story nyingi sana, vichekesho vingi sana, mambo mengi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahia. Tofauti na zile familia zingine ambazo ukimsikia mzee ni kujificha.
Bwana, yeah.
Kwa hiyo sisi ilikuwa ni heshima sio woga. Yeah.
Bwana, nilikuwa nataka kuuliza, unafahamu zile familia ambazo mzee akishatimba ndani, bwana, kama watu wako wamekaa kwenye TV pale, kila mtu anatafuta kitu cha kushika vyombo, utashangaa wote mmeshika, wote ufagio ufagio ufagio, wote watu wote ni wanagombania. Lakini wewe hiyo kwenu imeweza kuwa very lucky.
Hiyo kwetu haikuwepo. Tunamshukuru Mungu.
Mzee wako ni kabla ya kuwa mchungaji alikuwa nani?
Mzee wangu kabla ya kuwa mchungaji alikuwa mwanajeshi, lakini pia alikuwa mwanamuziki akiwa jeshini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeah.
So that blood imekuwa ikiingia kote kote.
Inatiririka hivyo, inaenda hivyo, yeah, inaenda hivyo.
Bwana. Kwa sababu leo tuko na wewe kabisa msikilizaji, tena kama ndo unaingia kwa nyingine, niweze tena kumtambulisha kwa mara nyingine kabisa Pastor Samuel Gripa ambaye pia ni founder wa Total Transformation.
Yeah.
Siku ya leo tuko naye hapa, tuko naye na tayari yuko hewani kama hivi anavyoweza kuonekana na kama unavyoweza kumsikia kwa uzuri kabisa. Ya yeye ni pastor, ni kijana na ni mtu muhimu sana. Tumebarikiwa sana kuwa naye kwa siku ya leo, inapendeza zaidi. Pastor Gripa, education, elimu yako ulianza wapi na mpaka umeishia wapi?
Okay.
Yeah.
Elimu yangu nilianzia Mbeya. Unajua tumezaliwa, mimi nimezaliwa Mbeya, ndugu zangu watatu wamezaliwa Morogoro, kipindi hicho mzee akiwa jeshini.
Okay. Yeah.
Alafu walivyo move kuja Mbeya ndio mimi nikawa nimezaliwa pale Mbeya.
Okay.
Kwa pale nilisoma elimu ya awali, Chekechea, nikagusa kidogo na darasa la kwanza, alafu ndio tukahama tukaja Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo elimu yangu ya msingi niliendelea kusoma hapo shule moja inaitwa Msewe, Ubungo Msewe pale.
Sewe, yes.
Nilisoma pia kuanzia darasa la pili, hatukukaa sana yale maeneo, tukahamia mahali pengine panaitwa Mburahati. Kwa hiyo nikaanzia pale Mburahati darasa la tatu mpaka darasa la saba nikamaliza.
Yes.
Kwa neema ya Mungu hapo nikawa nimefaulu, nikachaguliwa shule ya Dar es Salaam Sekondari, nikawepo pale kwa miaka 4, mpaka kuanzia form 1 mpaka form 4.
Miaka 4, okay.
Kwa bahati mbaya, lakini ndani yake kuna wema na kuna uzuri, sikufanikiwa kufaulu.
Yes.
Kwa hiyo nikaamua kuingia chuo, nikasoma NIT pale, diploma ya Logistics and Transport kwa miaka 4.
Okay.
Baada ya kumaliza pale, sasa ndio nikaingia kwenye theology. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mwanafunzi wa chuo kimoja kinaitwa Global University, nafanya bachelor ya Bible and Theology mpaka sasa hivi ni mwanafunzi.
Okay. Yes. Wow, hongera sana.
Nashukuru sana bro.
Bwana, safari yako imekuwa
Kwa namna gani vipi mpaka wakaamuru kwamba mitihani isaishwe upya na nini. Kwa kati ya watu ambao waliondoka na 44 zao, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo.
Ya bwana.
Lakini sasa taarifa zilivyonifikia, kwa sababu sikuwa nimeangalia mimi matokeo, nilikuwa nimemwambia rafiki yangu aniangalizie.
Okay.
Alafu nilichokuwa nimekosea nikataja namba ya moko kwamba niangalizie. Sasa nikakosea kumpa ile namba ya taifa, nikampa ya moko. Sasa jamaa kuangalia ile, kumbe ni namba ya mtu aliyepata 0. Kwa hiyo jamaa akaniambia, mwanangu huku umepiga 0 mwanangu, moja hatari sana.
Wewe.
Nikasema mama yangu, nilichanganyikiwa sana.
Bwana.
Lakini baadaye nikaja nikagundua kwamba nilikosea namba ni 4.
Okay.
Ikawa kama muujiza. So unaweza kaangalia 0 mpaka 4, unaona jamani.
Yeah, of course. Zero.
Ni aina fulani ya muujiza. Sasa ndio kipindi hicho ambacho Mungu alianza kuzungumza na mimi juu ya kuingia kwenye utumishi.
Okay.
I was very disappointed kwamba nimepoteza nafasi ambayo nilikuwa nafikiria ningekuwa nayo. Ingawa watu wengi walijitokeza wakanishauri, wakaniambia bro, bado mbona umefanya vizuri hasa kwenye biology, unaweza kaenda kwenye chuo chochote ukaanza kusoma na nini.
Yeah.
Sasa kukawa kuna uzito pale, Mungu akaanza kuzungumza na mimi. Na nakumbuka hii kitu nimekuwa nikizungumza mara nyingi. Moja kati ya vitu ambavyo vilinifanya nipate uhakika kwamba ni Mungu ndiye anayezungumza, akaniambia, nakumbuka nilivyokuwa nimefeli, nilikuwa nimechanganyikiwa, nikatoka home nikakimbilia makaburini, unajua, afu ilikuwa usiku.
Okay. I said? Bwana.
Sasa nimekaa pale, ndio Mungu akaanza kunifariji, akaniambia okay, mimi sikutaka kukuumiza, ninachohitaji ni kwamba wewe uwe daktari wa roho za watu, sio daktari wa miili. Kwa hiyo ni kama nimekupeleka juu tofauti na kile ulichokuwa unakitaka. Alivyoniambia hivyo tu akili yangu yote ikatulia. Nikarudi nyumbani nikaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo utumishi rasmi ukawa umeanzia hapo. Kwa hiyo nikawa nimejua kwamba kufeli ilikuwa ni njia ya Mungu kunipeleka mahali pengine.
Mzee.
Na sijawahi kujuta. Yaani kwa jinsi ninavyoona Mungu anafanya kazi yake iende na nini, huwa namshukuru kwamba aliruhusu lile litokee. Pengine nisingekuwa hapa leo. Nisingekuwa hapa. Lakini pia sitaki nizungumze hii sana, ni overemphasis kiasi ambacho mtu mwingine akawa hasomi akitegemea Mungu atampeleka eneo fulani la utumishi.
Okay. Yes.
Hizo waga zinatokea kwa maelekezo maalum sana. Na mimi namshukuru Mungu kwamba iliangukia kwangu katika namna tofauti sana.
Yeah, maelekezo maalum, yeah. Na katika familia yenu.
Ni kwangu peke yangu.
Ni kwako peke yako. Maana kutoka kwa baba mpaka kuingia kwako.
Hivi vitu ni vitu binafsi sana.
Yeah.
Namna ambavyo Mungu alimuita baba kwenye utumishi ni tofauti na alivyoniita mimi.
Yeah. Okay.
Ya, Mungu alimuita mzee kutoka kazini. Mimi ameniita kutoka shuleni. Unajua, kwa mzee ilibidi kuna point fulani aache kazi aingie kwenye utumishi.
That's
Mimi sijawahi kufanya kazi ya kuajiriwa tangu nizaliwe. Kwa hiyo nimetoka shule, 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 shule mpaka sasa hivi ni shule. Yeah. Na
Unajua kuna mtu sasa hivi anakusikiliza na anakuwa anajiuliza vile ambavyo uliweza kupitia, na anakuwa anaendelea kujiuliza pia huenda kuna namna moja ama nyingine kwamba ule wito unakuaje, mzigo unakuaje. Wewe umezaliwa katika familia ambayo kweli baba tayari alikuwa mchungaji, lakini katika kukua kwako wewe nani ulikuwa unaona bwana huyu ndo anaweza akawa mchungaji? Nani ulikuwa unaona?
Ima. Ima bwana, Ima Gripa ndo alikuwa mchungaji.
Ima Gripa.
Ndio alikuwa mchungaji wa familia. Yaani hata nakumbuka wakati mwingine ilikuwa ni birthday yangu.
Bwana.
Sasa mama akawa anajaribu kuwaelezea rafiki zangu waliokuja pale nyumbani namna ambavyo tulizaliwa na walivyotulea na nini. Akasema mimi nashangaa sana kuona Sam ni mchungaji sasa hivi. Sisi familia nzima tulikuwa tunajua kwamba Sam ni daktari, mchungaji ni Ima. Kwa sababu Ima tangu tukiwa wadogo alikuwa anahubiri.
Ndio. I say?
Anashika mic anahubiri hivyo hivyo hivyo, alikuwa hivyo. Sasa mambo yakaja yakageuka sana baadaye.
Hivyo.
Kwa hiyo tuka switch.
Mka switch. Sasa hivi yeye anashika solo kule.
Sasa hivi anashika gitaa. Yeah.
Bwana ni miongoni mwa watu ambao wakishika solo ile gitaa.
Yeah. Ni grace, ni neema ya Mungu.
Sio, yani sio mchezo.
Ni neema ya Mungu sasa.
Amefanya vitu vingi sana vikubwa sana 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 sana. So wewe mbali na kuzaliwa kwenye wokovu, wewe officially kabisa sema bwana mimi sasa nimekata shauri mwenyewe, ilikuwa lini?
Siwezi nikakumbuka exactly ilikuwa lini, lakini nakumbuka ilikuwa ni darasa la 7 au form 1 hivi. Sasa darasa la 7, kwa sababu nimeingia form 1 nikiwa tayari niko vizuri kwenye wokovu na nilikuwa kiongozi pale shuleni wa Kasfeta.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni darasa la 7. Darasa la 7, yes, darasa la 7. Na ilikuwa kuna kautundu tundu fulani nilikuwa nimekafanya hivi, mama akawa ameniita akaniambia, yani usitegemee kwamba utaingia mbinguni kwa sababu baba ni mchungaji.
Ya bwana.
Kwa hiyo baba ana njia yake na wewe una njia yako. Mungu anakuangalia wewe kibinafsi na mzee wako anaangalia hivyo hivyo kibinafsi. Kwa hiyo usije ukachukua kofia ya mzee kama exception ya wewe kufanya wajibu wako wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo alivyoniambia tu hayo maneno, nikaamua sasa kuchange.
Kuchange.
Yeah, kwa sababu viutoto utoto vile vya kukua na nini. Nikaamua kuchange na from there sijawahi kujutia maamuzi yangu niliyoyafanya.
Unaweza kuyafanya.
Yeah, sijawahi kujutia.
Bwana, historia yako sio nanili sana. What the funniest moment ambayo unaikumbuka ilikuwa inakupa raha sana ukiwa mdogo, hususan kwenye familia yako?
Zipo nyingi, zipo nyingi, lakini kubwa zaidi ni zile moment ambazo Gripa zote tunakutana.
Yeah.
Hizo moment waga sizisahau, zanifurahisha sana. Yaani inatokea tu Brother Dickson yupo nyumbani, Brother Ima yuko nyumbani, sister yetu Ani yuko nyumbani, na mimi niko nyumbani, na mama na mzee yuko nyumbani. Kunakuwa kuna vurugu hapo nyingi sana. Yaani kuna mambo mengi sana yanaendelea kiasi kwamba ukitoka pale una miss hizo moment. Sasa zilikuwa ni moment au ni moment ambazo waga tunazimiss kiasi ambacho pamoja na kwamba brothers hawapo pale nyumbani, lakini huwa tuna arrange tu siku ya kurudi kuwepo tu pale nyumbani kufanya vurugu na nini.
Okay.
Mimi nimeondoka hivi karibuni pale nyumbani.
Kwa mnakuta kufanya vurugu.
Kwa hiyo kuna namna una miss home. Kwa hiyo mimi the funniest moments ambazo nazikumbuka ni zile ambazo sisi kama Grippers tunapataga tu time ya kukaa pamoja. Pale ndio waga tunafanya vitu vingi sana. Mambo mengi sana tunafanya huko.
Okay. Bwana msikilizaji wa The Sound of Gospel, huyo ni Pastor Samwel Gripa. Leo tuko naye hapa. Na mimi kwa kulijua hilo, moja kwa moja tutakaporudi, Pastor, unajivunia kuwa kijana, tena pastor?
Sana kuliko kila kitu.
Kitu gani ambacho kinakuempower zaidi ukiwa kama pastor kijana?
Ni nguvu ambazo nipo nazo. Ni nguvu, nguvu. Sasa sizungumzi kwa kujiinua watu wasije kusema, najiinua sana. Biblia imesema kwamba sisi vijana tuna nguvu.
Yes, of course.
Kuna mimi sasa hivi nikikaa mezani hivi naweza nikafanya kitu zaidi ya kimoja.
Yeah.
Nikasoma mambo ya chuo, nikahakikisha naandaa ujumbe kwa ajili ya Jumapili, nikafanya kila kitu na vyote vikakaa vizuri. Ni kwa sababu ni kijana. Lakini kuna umri ukifika utakuwa unajivuta sana kufanya kitu kimoja. Kwa mimi najivunia sana kuwa kijana kwa sababu naiona kama ni fursa ambayo Mungu amenipa ya kuzaa, unajua, ya kuzaa, ya kuzalisha pia matokeo.
Okay.
Kwa hiyo waga sichukulii ujana for granted. Yaani ndio maana waga naambiaga hata rafiki zangu kwamba kama tunafanya a project yoyote ile, tunatakiwa kupush kweli kweli, kwa sababu hakuna wakati mwingine utajirudia.
Okay.
Tukipiga hii kitu hapa kwa uzembe uzembe, tumepoteza fursa. Kwa sababu ukishafikisha miaka 60, 70, 80, kuna vitu ambavyo kwa ukivifanya ukiwa na miaka 20, 20 hauwezi tena kuvifanya.
Yes. Hauwezi na kuvifanya.
Kwa hiyo mimi najivunia kuwa kijana kwa sababu ni umri au ni wakati unaonipa fursa ya kuwa na nguvu ya kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Are you happy?
Vibaya sana. Hamna kitu nafurahia zaidi kama maisha yangu ya ujana na maisha kwa ujumla.
Alright. Yes. Bwana msikilizaji wa Sound of Gospel, tunarudi. Na mimi kwa kulijua hili, hii hapa atainyosha njia maalum kabisa kutoka kwake Pastor Samwel Gripa. Leo tunafunga nayo hii session ya kwanza background. Tunaporudi tunaingia moja kwa moja kwenye huduma kuhusiana na yeye. Yeye hapa hivi atainyosha njia ya kwake Paul Clement.
Atainyosha njia yako, atainyosha njia yako. Ina mabonde, ina Atainyosha, atainyosha njia yako, atainyosha njia yako. Ina mabonde, ina vikwazo, atainyosha njia. Sing. Atainyosha, atainyosha njia. Ina mabonde, ina vikwazo, atainyosha, atainyosha njia, atainyosha njia yako. Ina mabonde, ina vikwazo, atainyosha njia, atainyosha njia iliyodharauliwa. Oh, ina mabonde, ina vikwazo, atainyosha, hey, atainyosha njia yenye aibu nyingi. Oh, ina mabonde, ina vikwazo, atainyosha njia, atainyosha, atainyosha njia. Oh, yeah. Ina mabonde, ina vikwazo, atainyosha njia, atainyosha njia yako.
Hii hapo atainyoosha njia yako ya kwake Paul Clement ambaye alimshirikisha Calvin John, ambapo kabisa ni special dedication kutoka kwa Pastor Samwel Gripa. Kama ndo unaungana nasi, tuko ndani ya studio na Samuel Gripa ambaye ni kijana, ni pastor, lakini pia ni founder wa Total Transformation. Pastor, hapo hapo unganishe kabisa moja kwa moja kabisa, nataka tuzungumzie officially huduma ulianza lini? Huduma yako ya Total Transformation. Total Transformation ilianzia wapi na idea ilikuja wapi?
Okay.
Mzigo, yale maono, we kama mbeba maono, ilikuwa wapi?
Unajua Total Transformation ni matokeo ya vitu vingi sana na nafahamu na naheshimu sana zile nyakati ambazo unakuwa na mzigo ndani wa utumishi, alafu kuna kwa wakati fulani kakujitafuta.
Yes. Okay.
Yaani unaanza unajua kuna kitu kinaweza kikawepo ndani lakini usio umejua exactly ni nini.
Yeah.
Ukawa unahangaika, unashika hiki unaacha, unashika hiki unaacha, lakini vyote unavyovishika vinapita kwenye uelekeo ule ule. Pia na Total Transformation ilikuwa hivyo. Nilipata mzigo mara ya kwanza kabisa wa kuwahudumia vijana ilikuwa ni mwaka 2015.
Okay.
Kwa hiyo tulianza na a non-profit organization inaitwa YMP, kwa maana ya Youth Motivation Project.
Okay.
Na mimi nilikuwa founder na msimamizi wa ile organization. Tulikuwa tunafanya kumotivate vijana kwa njia ya sanaa. Nilikuwa naandika short films, tunaziweka. Kuna nyingine tulimchezeshaga hata Paul Clement zamani sana.
Bwana, kitambo hicho.
Kitambo hicho tulikuwa tunapita mashuleni humu tunawafundisha vijana, wanafunzi hivyo hivyo. Baadaye Baada sasa ya mambo kuendelea kuwa clear zaidi, Mungu anavyokuita waga anakuita kama mtu anayesoma kitabu, anafungua page to page, afungui chote kwa wakati mmoja, ukalala ukaamka ukasema mimi ni mchungaji kuanzia leo. No, ni kama anafungua page ya kwanza anakwambia wewe ni fulani, page ya pili kama Musa vile alivyokuwa anahangaika, anataka kutetea taifa lake, anaona natakiwa nifanye kitu hapa kwa sababu kuna kitu kinamwambia wewe ni kiongozi mzee.
Mm. Okay. Mm. Kama Musa vile, yeah, exact, yes.
Na ndivyo Mungu alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo baada ya muda fulani kupita ndio Mungu akanipa sasa maono clear kwamba nataka uanzishe huduma inaitwa Total Transformation.
Mm. Okay.
Lakini mara ya kwanza haikuwa Total Transformation, ilikuwa Total Spiritual Transformation.
Mm. Formation.
Yeah. Kwa hiyo sasa ikawa hivyo, na nakumbuka nilipost mara ya kwanza kabisa Instagram nikaandika Total Spiritual Transformation coming soon.
Mm. Okay.
Unajua kuna zile akili fulani za utoto utoto na nini. Alafu ile coming soon nikajua inaweza ikawa kesho au kesho kutwa. Ilipita kama miaka miwili hivi nadhani. Kwa Total Transformation ilianza rasmi mwaka 2017, kitu kama 2017.
Yeah. 2017, yes.
Na tulianza, hatukuanza na kanisa, tulianza na kuhubiri kwa njia ya mitandao, WhatsApp, tulikuwa tunafanya WhatsApp groups.
Mm. Mm. Okay.
Nilikuwa na mpaka sasa hivi ninao viongozi wangu, rafiki zangu 10 ambao kabla hata ya kanisa kuanza mimi nilianza nao wale, tulikuwa tunafanya sessions, tunakutana, tunaomba, tunaombea huduma ambayo iko mbele na nini.
Mm. Mm.
Kwa baadaye ndio tukaja tukaanza, nadhani ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi 2019 ndio tulianza ibada zetu rasmi kabisa. Sasa ikawa ni huduma officially kabisa na mpaka sasa hivi tuko hapa. Lakini ni matokeo ya vitu vingi sana huku nyuma ambavyo ni kuhangaika hangaika.
Mm. Mm.
Unasikia ka sauti ndani kanakwambia kwa unatafuta namna ya kujua wapi ni penyewe. Kwa kila unapokaa unakaa, baada ya muda unajua hapa sio, unakaa.
Mm. Mm.
Sasa hapa nilipo, hapa ni nimefika penyewe. Hapa ndo nimefika. Hata roho ndani inazungumza kwamba hapa umefika, ya.
Okay. Najisikia kabisa vizuri. Labda naomba uitafsiri.
Kabisa kabisa. Total Transformation Ministry ni huduma ya badiliko kamili.
Yes. Mm.
Hivyo tu ndo maana yake. Kwa Kiswahili ni huduma ya badiliko kamili. Total Transformation Ministry.
Na walengwa ni wote ambao mnatusikiliza, wakubwa, vijana, watoto.
Wote. Ya, wote walengwa ni wote. Ingawa sasa zaidi wanaokuwaga attracted zaidi ni vijana.
Mm. Yes.
Na nadhani kwa sababu you attract who you are.
Mm.
Yani vile ulivyo una attract watu wa namna yako.
Mm.
Kwa watu wengi huwa wanakuja kwa sababu ya vile nilivyo. Kwa hiyo unakuta wengi ni vijana.
Okay.
Hatuna watu wenye umri mkubwa sana, ni hapa 20, 20, 20, 20, 29, 30 fulani hapa ndio tunacheza maeneo hayo.
Kubwa sana. Mm, mm. Miongoni mwa kitu ambacho nimeweza kukiona kwako katika huduma yako ni kwambia pale mwanzoni kabisa kwamba uko very friendly sana. Na nasema hivi kwa vile ambavyo mimi nakufuatilia na kitu ambacho nilichokiona, ulikuwa siku moja unahubiri, right? Wakati unahubiri ukasema kuna ile formula ya kutafuta upana, upande na nini. Hiyo inaitwaje? Kuna mtu akasema sijui pi r square, akamwambia ah bro, wewe umesoma kweli? Umesoma. Yaani ninaona unavyofikisha ujumbe, unakuwa friendly na watu. Umeona, hicho ni kitu kizuri sana ambacho nimeweza kukipenda kwako sana sana sana.
Nashukuru sana bro. Asante sana.
Najivunia kwa hicho kwa ajili yako ukiwa kama pastor kijana. Yeah, baadaye pia utakuwa mkubwa sasa baadaye. Sasa sijui kama hii kitu itaendelea kuwa hivi. Maana sisi tena wale uliokuwa nao mka tena kanisa la wale waliokuwa sasa ndo wanaendelea na ile ile michezo.
Sasa au tunakuwa nao au ambao tumeanza nao, kwa neema ya Mungu tunaamini kwamba tutaendelea kuwa nao.
Mm. Yes.
Kwa hiyo the more tunakuwa, mambo yatakuwa yanabadilika, mengine mapya yatakuwa yanazaliwa.
Mm. Mm.
Mimi ninachoaminigi ni kwamba kuhubiri sio vita.
Okay.
Sijui labda kama nitakuwa sipo sahihi kwa wahubiri walionitangulia zaidi, lakini kumfundisha mtu ni tofauti na kukemea pepo.
Mm. Okay. Mm.
Mtu anahitaji afundishwe aelewe. Kuna mwingine ukimpigia kelele haelewi, anaona kama unamfokea hivi.
Mm. Okay. Yeah, exact.
Kwa hiyo unaweza kuwa unaongea ujumbe wenye nguvu, lakini kwa sauti nzuri, kwa namna nzuri ya kuzungumza.
Yes.
Sasa sisemi wale ambao wanaongea kwa zile sauti zetu za kiinjilisti ni wabaya.
Mm. Yes.
Kila mtu kuna namna ambavyo Mungu amemjalia.
Yeah.
Mimi uzuri ninachomshukuru Mungu alichonijalia, ninavyozungumza na wewe ndivyo nitakavyohubiri hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sitaongeza sauti, sitafanya chochote.
Yeah, I know it. Yeah.
Namshukuru Mungu. Na wale wengine wamejaliwa hivyo, kila mmoja kuna namna Mungu amemjalia njia ya kuwasilisha ujumbe.
Jumbe zako, aina ya jumbe zile ambazo unazoziweka, rafiki, thorn and ile grace, huwa una pata wakati gani wa kuziandaa?
Da, yani brother.
Zinakuja kwa namna tofauti sana. Unajua zinakita. Mimi mwenyewe nilipokuwa nazisoma bwana nasema yeah, iko tofauti sana. Hebu niambie wewe maandalizi yako huwa yanakuwaje ukiwa kama mchungaji na unapoenda kuhudumia watu siku ya Jumapili, kichwani mwako huwa kinakuwepo nini na moyoni mwako mzigo mkubwa unakuwa ni upi?
Namshukuru Mungu.
Moja kati ya vitu ambavyo ninaviogopa na Mungu aliwahi kuzungumza na mimi mara nyingi sana ni kuwalisha watu kitu ambacho yeye hajasema.
Ah, okay.
Hiyo kitu waga naiogopa sana. Na mimi binafsi na enjoy kuhubiri sana.
Yes.
Na ninavyohubiri kama hivyo ninavyozungumza, hii utukufu narudi kwa Mungu, yote ambayo nayazungumza ni Mungu mwenyewe.
Of course. Yeah.
Mambo yanakuwa rahisi, watu wanapokea kiurahisi kwa sababu sizungumzi yangu. Hiyo ndio siri iliyopo pale.
Okay.
Kwa sababu naogopa sana kuzungumza yangu, huwa natumia muda mwingi sana kumuuliza Mungu, unataka nikazungumze nini na watu wako? Kwa kuna vitu vingine Mungu huwa ananiambia angalia mazingira yanahitaji nini sasa hivi, alafu ananipa kitu cha kufanya.
Yes.
Kuna vitu vingine ananiambia angalia hata maisha yako wewe mwenyewe.
Okay.
Unajua kuna kitu unaweza ukapitia wewe kama mtumishi, alafu ukaona kama ni cha kwako binafsi, lakini mara nyingine kuna vitu unaweza ukapitia, Mungu anakuambia kwa lugha fulani kwamba kuna wengine kama wewe wanapitia hiyo hali, kwa hiyo izungumzie hii hali. Kwa hiyo mazingira yangu au uandaaji wa jumbe zangu kwa asilimia kubwa, niseme asilimia zote, huwa nategemea kile ambacho Mungu ananiambia. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo kama haniambii kitu, huwa namwambia mtu mwingine. Tena mapema tunamwambia bwana, sijasikia chochote, kwa hiyo naomba Jumapili utahudumu wewe. Na rafiki zangu pale ambao tunawafundisha huduma na nini, kwa hiyo mara nyingine waga nawapanga wao kwamba Jumapili wewe utahudumu, kwa sababu sijasikia Mungu akiniambia chochote na siwezi nikasimama kama hajaongea chochote na mimi.
Okay.
Kwa hiyo wewe fanya. Na kuona kuta yule mtu ambaye nimwambia sema brother, ni kweli Mungu kuna kitu aliniambia, kwa hiyo tunafanya. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Nimependa vile ambavyo uko honest kwamba kwa kweli Bwana hajasema, lakini huenda wewe kwako amesema.
Yeah.
Yaani sio kwamba like hii madhabahu ni ya kwangu.
Hapana, hiyo kitu hapana.
Miongoni mwa posti ambayo uliwahi kuiachilia ikawa na comment kadha wa kadha ni ile ambayo ulikuwa umeandika kwamba nadhani tunatakiwa kufahamu kuwa pana tofauti kubwa sana kati ya kuwa rohoni na kufanya mambo ya kiroho.
Yeah.
Ulikuwa kwenye wakati gani na wewe uliandika kuhusiana na kanisa kupotea kabisa kutoka kwenye mstari? Ilikuwa ni posti ndefu sana that day. Hebu tueleze hapa.
Ile post niliandika wakati ambao nilikuwa ni juzi tu hapa. Unajua tupo makazi mapya mimi na mke wangu, na alikuwa ametoka, alienda mara moja kuweka mambo yake ya nywele vizuri.
Ah, okay.
Kwa hiyo akawa ameniacha pale nyumbani.
Yeah.
Nikawa sasa nipo tu kwenye hali tu ya kawaida ya kutafakari, wala sisemi kwamba niliingia rohoni na nini. Nilikuwa tu kwenye hali ya kutafakari, kuangalia namna ambavyo kipindi sisi tunakuwa, hasa mimi nakuwa, kanisa lilikuwa na hapa kanisa lilipofika.
Yes. Yes.
Sio kanisa la ujumla manake, la ulimwengu mzima.
Okay.
Kuna vitu vingi sana vimebadilika. Na mimi naweza na uhakika kuzungumza hivyo kwa sababu nimekulia kwenye nyumba ya kitumishi, nyumba ambayo ni jicho la kanisa. Kwa hiyo unaona kuna mambo mengi sana yanabadilika.
Okay.
Ni kama tumeshift kutoka kwenye kuwa rohoni mpaka kuanza kufanya mambo ya kiroho. Kwa hiyo sasa hivi ulimwengu na hata watu wanawakubali haraka sana watu ambao wanafanya tu mambo ya rohoni, hata kama hawapo rohoni, wanawakubali haraka sana. Lakini kimsingi na kusudio au the goal sio kufanya mambo ya kiroho, ni kuwa rohoni. Sasa kuna tofauti kubwa sana hapa kama ulivyoniuliza, ambayo ningetumia labda andiko la Yohana sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24 kuielezea.
Yes.
Yesu akakutana na yule mwanamke, alafu yule mwanamke akamwambia sisi huwa tunaabudu katika mlima huu siku zote, tuko hapa.
Okay.
Yesu akamwambia hapana, sio issue ya wapi unaabudu.
Yeah.
Issue ni kwamba wewe una uwezo wa kuingia rohoni na kufanya ibada.
Rohoni. Yes.
Sasa utagundua yule mwanamke alikuwa anafanya jambo la kiroho, lakini hakuwa rohoni.
Ya rohoni.
Yesu akamwambia kwamba waabudu halisi watamwabudu Mungu katika nini? Roho na kweli. Kwa hiyo the goal sio kufanya mambo ya kiroho. Unaweza ukaenda kanisani kila siku, unaweza ukawa unasoma Biblia kila siku unapokuwa kanisani, lakini hiyo kitu unaweza ukaifanya iwe maisha yako ya kila siku, ikutafsiri, sio wewe utafsiri. Wewe ukiwa na tafsiri manake utaipangia mipaka. Yaani mimi kumpenda jirani yangu itakuwa ni pale tunapokuwa kwenye mazingira yanayoniruhusu nimpende.
Yes. Yeah.
Kusoma Biblia ni pale ninapokuwa kanisani.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa na watu ambao tunafanya mambo ya kiroho lakini hatupo rohoni, hatuishi yale maisha ya kiroho. Na ndio kitu ambacho kilipelekea niandike hiyo post. Mimi sio mwandishi mzuri wa post ndefu, lakini hiyo tu nilikuwa nimepata huo msukumo wa kuandika kwa sehemu tu. Yeah.
Ninaona kitu fulani hivi cha tofauti sana kwako, na kadri siku zinavyozidi kwenda naona kumbe pia unapoingia kwenye huduma kuna uhakika kabisa Mungu anakuwa amepanga portion yako kwa ajili yako, kwa sababu this post hata mimi mwenyewe nilipoisoma kwa kweli inakuwa vile imekufungua, ulikuwa kizani, sasa unatoka. Umeona bwana Pastor Safari alikuwa anasherehekea anniversary ya miaka 12. Pastor Safari Paul, lakini wewe una miaka 12 ya friendship na huyo ambaye mithali inasema kwamba nani awezee kumuona. Lakini mbali na hapo pia kuna mashairi fulani uliyamwaga ukasema yeye mwewe Wewe kifaranga utafanyeje? Bwana, namzungumzia Rehema ambaye ni mke wako, shemeji yetu.
Ndio.
Yeah, miaka 12 friendship. Hebu niambie, kwa mara ya kwanza ulikutana naye wapi na this ikaendaje mpaka to death?
Yeah, kwa mara ya kwanza tulikutana kanisani.
Okay.
Unajua hatuna mahali pengine pa kukutana na watu, sisi watu tuliokulia kanisani isipokuwa 2008 nadhani.
Hiyo. Eh bwana.
Ilikuwa kama 2007 au 2008 hivi.
Yeah.
Ni kweli 2008, 2008 fulani hivi.
2008.
Kitu kama 2008, yeah. Tulikutana kanisani na sasa kipindi hicho ni kipindi ambacho tulikuwa tunaabudu kwenye kanisa fulani liko pale Mburahati, ni TAG, na mzee wangu alikuwa pale kama mchungaji msaidizi.
Okay.
Alafu sasa ikatokea kuna mahali pengine mchungaji akawa amefariki, kwa hiyo mzee wangu akampeleka kule. Kwa hiyo ikabidi mimi niame na mzee, mimi na mama na sisi hatukama na mzee, alafu Ima akabaki pale kwenye ile kanisa.
Okay. Okay.
Sasa siku hiyo walikuwa wana event ya sifa na kuabudu. Ima akawa ameniambia twende leo church kule bwana, kuna event na nini. Nikaa nimeenda, tumemaliza event. Sasa Rehema yupo na mdogo wake anaitwa Tumaini. Wao walikuwa ni marafiki wa Ima.
Okay.
Rehema alikuwa anajuana sana na dada yangu pamoja na Ima kuliko hata alivyokuwa anajuana na mimi, kwa sababu mimi sikuwa nasali pale kanisani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tumemaliza event, tunaondoka hivi, Rehema na mdogo wake, "Ah, Ima mambo anamsalimia.
Yeah.
Nilivyomuona nikasema, aka katoto ni katoto gani aka?
Eh bwana.
Kwa kuanzia pale ndio nikamjua. Sikuanza kuwasiliana naye hapo, lakini kama nimemfahamu.
Okay.
Baadaye kuna mambo yakatokea, nilipataga ajali na nini.
Sasa pole sana.
Asante sana. Wakajaga kuniona nyumbani hilo kanisa nilipokuwa nikiabudu.
Yeah.
Sasa pale ndo nikaanza kuwasiliana na Rehema kwa sababu tulibadilishana namba na nini. Kwa hiyo tukaanza tukua marafiki, baadaye ndo tukawa hiyo kwenye mahusiano, kitu ambacho sasa hivi ninavyozungumza kuna watu wanakemea kwa chini, na lakini ndio mke wangu. Kwa hiyo ilienda hivyo mpaka hapa tulipofikia. Haikuwa inaeleweka na haiwezi kueleweka.
Miaka 12.
Miaka 12. Miaka 12.
Hapo nikusema miaka 12. Unajua miaka 12 ni muda mrefu sana sana.
Yeah. Sana.
Mmekuwepo tu ni kwenye urafiki. Na miongoni mwa posti yako ambayo wakati mmefunga ndoa ilikuwa ni ile ambapo mlipiga picha wakati anakuvisha taji, ulikuwa umemaliza, I don't know, form 4?
Yeah. Ile ilikuwa form 4 ile.
Ulikuwa form 4, right?
Kwa form 4.
Yes. Na picha ambayo tayari mko kwenye ndoa. Kwa hiyo ilionyesha na ulikuwa umeandika kama si Bwana basi, kama mnasema hakuna neema basi mimi na mke wangu tutakuwa mashahidi.
Yeah. Yeah, tumeiona. Yeah, tumeiona neema.
Umeona? Hebu niambie safari nzima hapo katikati ilikuwaje mpaka akapata kibali?
Tumeiona neema. Yeah.
Yeah, mbali na kuja tu kukuona, lakini hiki kitu nakuuliza hivi kabisa kwa sababu you're a pastor now, na mbali na kuwa pastor, lakini miaka 12 haikuwahi kukuletea shida vile, kwa sababu alikuwa tayari katika timu, manake mpaka kwenye miaka 12, manake mpaka maono ya Total Transformation yakawepo, manake alikuwa kwenye team, si ndio?
Yeah. Yeah.
So haikuwahi kukuletea shida kwa watu kwamba kuona what's going on?
Hiyo kitu haijawahi kuacha kuniletea shida. Mpaka leo inaniletea shida. Yaani Rehema ni mke wangu, hata ninavyomposti kuna watu hawanielewi. Mbona mposti sana? Ni mke wako tunajua.
Yeah.
Sasa watu wengine hawezi wakaelewa. Yaani kuna vitu nikivifanya ni yeye ndo anaweza akaelewa kwa sababu anafahamu wapi tumetoka. Anafahamu nini tumepitia.
Okay.
Kwa hiyo moja kati ya shida ambazo niliwahi kukutana nazo ni kutokueleweka. Kutokueleweka. Sasa umeona leo tunaizungumzia hii miaka 12 kama ni kitu cha tofauti sana.
Yeah.
Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu nilikubali kutokueleweka. Yaani kuna vitu hauwezi kutofautishwa isipokuwa umekubali kutokueleweka. Sijui unanielewa?
Uielezee vizuri hiyo.
Yeah, ndio naielezea. Sio kila kijana anaweza akadumu na rafiki yake kwenye mahusiano kwa muda wote huo.
Yes.
Kwa kati ya vijana wengi ambao wamepata special grace, sisi pia ni miongoni mwao. Kwa sisi ni watu wa tofauti na vijana wengine wote. Lakini utofauti waga hauji hivi hivi. Utofauti waga unakuja na gharama zake. Na moja kati ya gharama za kutofautishwa ni kukubali kutokueleweka. Kwa hiyo mahusiano yetu tangu tunaanza urafiki mpaka hapa tulipofika yalipitia nyakati ngumu nyingi, lakini moja kati ya mambo magumu au nyakati ngumu ambazo tulipitia ni nyakati za kutokueleweka. Na watu wanaotuzunguka walikuwa hatuelewi.
Yeah.
Unajua ile kikanisa kanisa hivi unakuwa na rafiki. Yaani unajua kuna vitu fulani ni vigumu kueleweka, hata wewe mwenyewe huvielewi.
Yeah. Yeah.
Unaona, hii kitu inawezekanaje? Lakini kuna namna connection inakuwa kubwa.
Uh-huh.
Kuna namna bond inazidi kuongezeka. Mimi from the first day, na hii kitu ipo wazi, waga nawaambia watu wote, from the first day nimemwona Rehema, kabla hata sijazungumza naye, nilijua huyu atakuwa mke wangu.
Nilielewa hicho kitu, nikasema huyu ndio mwanamke ambaye naweza nikatengeneza naye familia.
Mm.
Na wala hakuwa mzuri, kalikuwa kana kichwa fulani hivi kama nyuma ya sufuria. Lakini nilifeel hiyo kitu, ananisikia na itakuwa ni kesi.
Bro anakusikia.
Nilifeel hiyo kitu ndani.
Mm.
Sasa ni kutokueleweka kulikuwepo hapo, watu hawatuelewi.
Yeah.
Na hata nilikuwa nikikalishwa chini nikiulizwa, kwa nini unafanya hivi?
Mm.
Wewe si mtoto wa mchungaji, si umeokoka, si hivi na vile.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa mimi sielewi, kwa sababu ninachojua ni kwamba hamna chochote kibaya anachokifanya. Ni rafiki yangu, tupo naye kwenye mahusiano, tunazungumza siku zote kwamba tutakuja kuanzisha familia, na mimi ndio nilikuwa namuudhi sana Rehema kwa sababu nilikuwa namwambia hivyo mara nyingi kwamba we nitakuja kukuoa, we ni mke wangu.
Mm. Mm. Okay.
Unajua nilikuwa ni mimi na kamwili fulani kadogo dogo hivi. Kwa hiyo nilikuwa naonekana katoto fulani kadogo hivi na namwambia hivyo anakuwa nakasirika, lakini mwisho wa siku imekuwa hapo.
Okay.
Okay. Sasa tukiachana na yote hayo ni kwamba mpaka hapa tumefika, tulikubali kulipa gharama zote zilizotokea.
Mm. Yeah. Mm.
Gharama zote. Ukipata nafasi ya kwenda labda kwenye sana sana Facebook, sijui Instagram, ukaangalia zile posti ambazo nilikuwa nikimpost tangu zamani, kuna watu walikuwa na comment vibaya, kuna watu walikuwa wananitumia message mbaya hivyo hivyo hivyo, lakini mimi nilisimama kwa kile ninachokiamini.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Sidhani kama ni kosa kuamini au kukisimamia kile unachokiamini, na ndicho hicho ambacho kimenifikisha hapa mpaka leo. Ingawa nikutana na kijana sasa hivi ambaye akaniambia anataka kuanzisha mahusiano akiwa shuleni kama mimi nilivyofanya, siwezi kumshauri kwa sababu tunapishana.
Mm. Mm. Kwa sababu mnapishana. Mm.
Kila mtu yuko na grace yake.
Okay.
Ile grace ilikuwa special sana kwetu sisi na imetuleta hapa, na bila hiyo grace tusingefika hapa.
Mm. Okay. Mimi nataka uniambie mchango wake kabla mjaingia kwenye ndoa na kwenye huduma.
Rehema bana. Bro, Rehema ni jembe wewe.
Ya bwana.
Wewe unajua bro, unaweza ukatoka na mtu mbali, lakini kufikia maamuzi ya kusema huyu ndio mtu ambaye nataka nikiamka asubuhi awe wa kwanza namuona, usiku awe wa mwisho namuona.
Mm. Okay.
Ni mtu ambaye nikitoka kwenye mishemishe zangu namkuta nyumbani kwangu amekaa.
Mm. Okay.
Unajua maamuzi sio maamuzi madogo bro. Ni mtu ambaye nataka awe analala kitanda kimoja na mimi.
Ngoja na okay.
Huyo mtu anatakiwa ni mtu ambaye ni hatari sana.
Yeah,
Sasa nilikwambia ile michakato ambayo tulianza tangu kwa EMP.
mm.
Huku Rehema alikuwepo, alikuwa na mchango mkubwa sana.
Alikuwepo. Yeah.
Unajua Rehema ni HR by professional, unajua.
Okay.
Kwa kuna vitu vingi sana mimi siwezi kuviendesha, namna ya kumanage watu, namna ya kuorganize watu.
Mm.
Umeona TTM iko pale.
Uh-huh.
Nguvu kubwa sana ni ya Rehema. She knows how to connect people, namna ya kuwaweka wawe pamoja, namna ya kusimamia mambo yaende.
Okay. Mm.
Kwa vitu vingi ambavyo watu waga wanadhani kwamba anafanya mimi, sio mimi nayefanyaga, ni Rehema ndo waga anafanya.
Okay. Ya bwana.
Kuna nyakati ambazo tulikuwa hatuna kanisa, tulikuwa tunafanya huduma kwa njia ya mitandao.
Mm. Mhm.
Ushauri wa kuanza kufanya kwa njia ya mitandao ni wa kwake.
Mm.
Ali create a WhatsApp group, akasema tunaanzia humu.
Mm.
Na ile group tumecreate siku ya kwanza tukatangaza, tukawa tuna group ya mafundisho, limit ya WhatsApp wakati ule ilikuwa ni watu 250, ilijaa ile group.
Okay.
Nikataka kufungua group nyingine, ni yeye Rehema na Ima wakaniambia usifungue group nyingine, acha watu wakose.
Mm. Mm.
Next time ukitangaza nafasi watakimbilia wale waliokosa. Kwa kuna vitu vingi sana waga ananishauri ambavyo vimefanya niweze kufika hapa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na unaona tofauti yoyote mpaka sasa hivi ambayo uko nayo kwenye ndoa? Kwa sababu huku tayari umeshafanya naye huduma. Kuna tofauti yoyote ambayo sasa hivi tayari ni mke wako?
Tofauti ipo, ingawa nadhani ni mapema sana kuzizungumzia tofauti nyingi kwa sababu sina muda mrefu kwenye ndoa.
Mm.
Kuna tofauti mkubwa sana kati ya kuwa tu ile marafiki, kuwa kwenye uchumba na kuwa hivi kwenye ndoa, kwa sababu muda mwingi alikuwa anatumia kwao na mimi nyumbani, tunawasiliana tu.
Mm. Yes. Yeah. Mhm.
Hapa kwenye ndoa tuna kama wiki mbili tu jamani ndio tumeanza.
Eh, bwana.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo siwezi kuvizungumzia, lakini utofauti mkubwa ambao nauona ni kutoka kwenye ile mimi changu yangu kuwa sisi yetu vyetu.
Yeah. Mm. Yangu. Yeah. Yet.
Yaani hiyo kitu ndio nayoiona.
Mm.
Sasa hivi, zamani nilikuwa naweza nikamwambia Rehema una vocha? Ah, sina. Nika na buku mbili mfukoni.
Mm.
Nikamtumia jero. Nikabaki na buku jero.
Mm.
Sasa hivi nikiwa na buku mbili ni yetu wote. Siwezi kumkatia tena. Kwa hiyo namwambia mama, sikia sasa hivi na hii hapa buku mbili, tumia wewe na mimi nitatumia navyoweza.
Mm.
Kwa hiyo kuna kutoka kwenye kale ka ubinafsi fulani ambako waga kanakuwepo pia hata katika mahusiano ya kawaida.
Mm.
Kale sasa hivi tumetoka huko, tupo kwenye kale ka ushirikiano, kale ka familia, ndio tunaishi hapo. Tofauti nyingine nadhani baada ya miaka kadhaa Mungu akitupa neema tutakuja kuzizungumzia vizuri.
Mm. Yeah. Bwana Pastor Samwel Gripa, nakushukuru sana kwa maelezo yako, lakini umejibu vizuri sana pale. Nimependa ulivyoweza kueleza kwamba kuchagua kabisa mtu ambaye atakuwa wa kwangu, nimkute nyumbani kwangu, ni Kila kitu tuanze kushare.
Yeah.
Ni uamuzi mgumu kwanza.
Gumu sana sana sana.
Ni uamuzi mgumu, mgumu sana. Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha sana kwa mke wako mpaka akakidhi hivyo vigezo, tofauti na Biblia inavyosema? Ulisema kwamba mbali na kupenda kuhubiri, naomba useme mwenyewe umalizie.
Mbali na kupenda kuhubiri, kingine nachopenda ni kumpenda yule mtoto aisee. Yeah.
Hapo hapo.
Cha tofauti sana kwake ni sijui nisemaje, yani ni moja kati ya watu nadra sana.
Okay.
Sijui kama nitakuwa naeleweka hapa.
Mm.
Yani sio Ray, sio kila mtu, sio mtu mwenye tabia ya kila mtu, sio mtu mwenye muonekano wa kila mtu.
Mm.
Yani ana vitu fulani vya peke yake ambavyo mimi waga navipenda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuanzia akili yake, namna anavyo reason, namna anavyo niheshimu, vitu vingi sana.
Mm.
Lakini kikubwa sana ambacho kina naweza nikasema nakifurahia sana kwake ni mdada mwenye hofu ya Mungu sana sana.
Mm.
Kuna mambo mengi tumepitia na ingekuwa hana Mungu wa kweli ndani yake, kuwepo kwetu hapa ingekuwa ni story.
Bwana. Si bwana, hongera sana wiki 2 kwenye ndoa.
Si mchezo.
Your anniversary by the way. Ila hongera sana kwake, lakini pia hongera sana kwake pia kuweza kupata kibali machoni kwako.
Nashukuru. Yeah. Nashukuru sana.
Umeona, unajua tungekuwa ile miaka ya zamani ile ya wafalme, ingekuwa tu kwamba unajua mfalme huwezi kumwambia mfalme nimekuletea chakula. Kama vile Abigail akaambiwa naona umepata kibali machoni kwako. Hiyo imeisha. Lakini wewe imekuwa safari ya miaka 12.
Sure. Yeah.
Umeona? Na kitu gani ambacho hatukifahamu kutoka kwako Pastor Samwel Gripa ambacho tukikifahamu leo kitakuwa ni kitaleta impact kwa watu wengi sana wanakusikiza na wanakutizama hivi sasa?
Vipo vingi, lakini kikubwa ambacho sasa sisemi hatukifahamu, tunaweza kuwa tunakifahamu lakini sio kiundani.
Mm.
Sasa na nikiweke wazi, Pastor Sam ni mtu, ni mwanadamu kama ulivyo wewe na mimi.
Mm. Mm. Okay.
Hicho ndio kitu ambacho nadhani watu wanakifahamu, hata wewe unafahamu, si unafahamu kwamba na mimi mtu lakini kuna kukubali huo ukweli wa utu wangu.
Yeah. Yeah, of course. Mm.
Kwa hiyo Pastor Sam anaweza akasimama madhabahuni Jumapili akahubiri vizuri, kesho akakuudhi.
Mm.
Unajua Pastor Sam anaweza akafanya jambo zuri sana, kesho yake akakukosea, na yeye pia ni mtu.
Mm-hmm.
Pastor Sam sio mtu wa kucheka kila saa.
Okay.
Pastor Sam kuna nyakati ambazo utafanya kitu kitamuudhi, ataumia, kwa sababu na yeye pia ni mtu.
Mm.
Pastor Sam kama mtu hachukui nafasi ya Mungu wala hachukui utukufu wa Mungu, kwa sababu kuna watu wengine unakuta anakupenda na kuheshimu mpaka anafikia point unaona huyu sasa anakoelekea anaenda kuniabudu.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho natamani watu wengi wakifahamu ni kwamba Pastor Sam ni mtu kama alivyo mtu mwingine yeyote.
Mm. Mm.
Pastor Sam ana mapungufu yake, ana madhaifu yake. Kwa hiyo tunapokuwa tunahusiana naye au tunapokuwa tupo naye katika urafiki, tusi expect a lot from him, kwa sababu tukiwa tuna expectations kubwa sana, alafu tukagundua kwamba kumbe na yeye ni mtu tu kama sisi, alafu tukikuwa tuna matarajio na mategemeo mengi, tunaweza tukawa disappointed.
Mm.
Kwa hiyo tumchukulie tu katika namna kama ambavyo tunamchukulia mtu mwingine yeyote, lakini ni mtu ambaye ana hofu kubwa sana ya Mungu.
Mm. Mm.
Kwa sababu ni mtu, anaitanguliza zaidi sana hofu ya Mungu ili asije akamkosea Mungu katika vitu vingine vingi.
That's very good. Mm.
Lakini kuna hali tu madhaifu ya kawaida, mapungufu ya kawaida yapo. Unaweza ukanitumia message nikasahau kama ulinitumia message.
Mm. Mm.
Ni mtu tu wa kawaida. Unaweza ukafanya kitu nikakasirika, ni mtu tu. Kwa nadhani kitu ambacho watu wanatakiwa kukifahamu ni kwamba mimi ni mtu tu, ni mtu tu wa kawaida, tena wa kawaida sana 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 sana.
Mm. Mm. Shukrani sana. Lifestyle. Lifestyle yako iko tofauti sana bro. Uko tofauti sana. I don't know, yani ni wewe ndo ambayo ume au yani, hebu nieleze why your lifestyle iko so differ sana sana.
Ni mtu.
Unajua nakwambia hivi ni kuanzia vile ambavyo unavyokuwa unapoongea. Mimi nimekaa na wewe muda mchache hapa lakini nimekuelewa sana sana. Unaona uko very funny, lakini pia nakuwa very funny ni kuanzia masomo yale. Yaani nilikuwa naangalia na najifunza na najiuliza, yani ni neno dogo lakini linapofika linafika katika uzito mkubwa sana. That's your lifestyle.
Unajua brother, kuhubiri au kufundisha ni zaidi ya kile unachokifanya madhabahuni.
Mm. Mm.
Nguvu ya kile unachokitoa madhabahuni inategemeana sana na aina ya maisha unayoishi, hasa maisha ya mahusiano yako na Mungu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Maisha unayoishi nyuma ya pazia yanaelezea nguvu ya kile unachokitoa madhabahuni.
Mm.
Huwaga nawaambia hata rafiki zangu pale TTM kwamba mimi siwezi nikasimama madhabahuni nikaanza kutukana, ni kitu kigumu. Yaani nikiwepo madhabahuni nitatakiwa kubehave hivyo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mtu hatategemea kwamba leo pastor atasimama madhabahuni aanze kuongea hivyo hivyo matusi na nini. Lakini yapo maisha fulani ya nyuma ya pazia ambayo naweza nikajikuta nina misbehave.
Yeah.
Sasa wengi waga hatuelewi kwamba ni haya maisha ya nyuma ya pazia ndio huwa yana determine au yanaelezea yale ambayo tunayafanya na nguvu yale ambayo tunayafanya mbele za watu.
Mm.
Na utofauti wangu ni kwa sababu sitaki kuigiza, sitaki kupretend.
Yes. Yeah.
Hivi ndivyo nilivyo. Yaani hivi ndivyo ninavyoongea. Siwezi nika pretend kwamba naongea mtumishi, baba.
Mm. Mm.
Yaani hivi ndivyo ninavyoongea. Sasa siwezi nikaigiza, na mimi waga naogopa sana maisha ya kuigiza kwa sababu ukiwa unaigiza unatakiwa uwe na akili kubwa sana ya kukariri unaoyaigiza ili usije ukawa mtu wa tofauti.
Yeah. Mm.
Lakini ukiwa real unaishi tu vyovyote tu ili mradi tu upo kwenye track sahihi.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo utofauti wangu nadhani katika lifestyle yangu ni kwa sababu sitamani kupretend na wala sio pretender.
Mm.
Kwa hivyo unavyoniona ndivyo nilivyo nyumbani. Napiga sana story na mke wangu mpaka tunachelewa kulala, ingawa ni kwa hizi wiki mbili.
Mm. Eh, bwana.
Napiga sana story na rafiki zangu, ndivyo nilivyo.
Yeah.
Hata kanisani napiga, ni mtu wa story sana, ndivyo nilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo ni maisha ambayo yanatoka kwa mtu halisi, sio pretender.
Mm. Nataka uniambie siku ya kwanza kabisa mkiwa TTM pale. Ilikuwaje siku, idadi, mwitikio wa watu na nani alisimama kwa mara ya kwanza TTM pale?
Sasa hiyo siku ya kwanza hiyo ilikuwa ni tulianzia kufanya huduma pale NIT, chuo cha usafirishaji.
Mm. Okay. Yeah.
Tukawa tumefanya ibada yetu, waga tuna ibada kila mwaka zinaitwa TTS, Total Transformation Services.
Okay.
Kwa hiyo tuliifanya moja, alafu tukasema baada ya hii ibada ndo tutazindua, yani katika hii ibada ndo tutazindua ibada zetu za kila Jumapili.
Mm.
Hizi ibada za TTS waga tunazifanya mara moja kwa mwaka. Yeah.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo tuliifanya ya kwanza ikaenda vizuri, tukaja tukaifanya ya pili pale Banora, ndio katika ile ibada ya pili tukazindua ibada zetu za kila Jumapili. Kwa sasa nilikuwa nakumbuka siku hiyo nilikuwa nina mwaliko somewhere.
Mm. Mm.
Yaani tumefanya TTS alafu Jumapili inayokuja ambayo tunazindua ibada zetu za kila Jumapili ndio nilikuwa nina mwaliko Kimara.
Mm.
Kimara Beroya pale nakumbuka.
Okay.
Kwa hiyo nikataka niache jamaa waendelee na ibada afu mimi niende kwenye mwaliko.
Mm.
Ni mke wangu akaniambia, yani siku hii ya kwanza ya kupanda mbegu, wewe mpanzi unatakiwa kuwepo, usimpe mtu mwingine yeyote, njoo wewe ufanye huduma.
Eh. Eh. Of course. Eh, bwana. Eh.
Kwa hiyo ikabidi kule Kimara niwapigie simu nikaomba msamaha, jamani naomba mnisamehe sana nitashindwa kuwepo, tuna huduma huko.
Mm.
Kwa hiyo tukafanyia pale NIT. Mwitikio ulikuwa mzuri sana na ilinipa nguvu sana, ingawa uwaga haiwi hivyo siku zote kwa sababu kuna watu waga wanakuja kanisani, hata ukiwa na kampuni watu waga wanakuja kwa matarajio tofauti tofauti.
Mm. Yes.
Sio wote wanakujaga kufanya kazi, sio wote wanakujaga kuabudu, sio wote wanakujaga kufanya kile ambacho wewe umekikusudia.
Mm.
Kwa hiyo watu wanakuwa na matarajio yao.
Mm.
Wengine wanakuja tu ili apate kitu fulani, na sio kibaya. Mwingine tu anataka apate kazi. Mungu amenipa hiyo neema ya kuwaombea watu na wanapata kazi.
Mm. Okay.
Mungu amenipa pia neema ya kuwaombea watu na wanapona. Kwa nakumbuka watu wengi sana walikuwa wanakuja na waombea napata kazi.
Okay.
Basi wameshapata walichokuwa nakihitaji, wanaona hamna sababu ya kuwepo, it's okay, wanaondoka.
Yeah.
Mwingine unakuta akapata kazi, kaenda mkoani, sio?
We.
Kwa hiyo unakuwa kila mara ni kama una nyuso mpya.
Mm.
Una nyuso mpya. Tulipitia hicho kipindi, lakini sasa hivi Mungu ametupa neema, tuna watu ambao sasa najua nikienda ibadani namkuta fulani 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 na fulani, ni lazima niwakute, mbali na nyuso mpya ambazo zitakuja.
Yes. Mm. Mm.
Lakini kipindi huduma inaanza na ibada zetu zinaanza, tulikuwa yani unakuja ibadani haujui leo nitakutana na nani, kwa sababu unaweza kukutana na mtu yeyote yule na Jumapili ijayo asiwepo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho cha mwanzo wa huduma niliendelea mimi kuhudumu, kuhudumu, kuhudumu mpaka pale nilipohakikisha kwamba baadhi ya watu ambao niliwaona kwamba tunaweza tukawa tunahudumu nao wako vizuri, hawatalipotosha kundi, wana nguvu ya kutosha.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ndio sasa hapo naweza nikawa napata time za kupumzika na kumwambia fulani utahudumu Jumapili ijayo, fulani utahudumu Alhamisi.
Mm.
Kwa hiyo tunaishi hivyo. Ya, tulianzia huko.
Okay. Ni kwenye changamoto ambapo zinapotokea, najua kutakuwa na mambo mawili matatu pale yanatokea na kuumiza kichwa sometimes. Nani ambaye ni mshauri wako wa karibu sana ambaye ndo anakuwa wa kwanza kumkimbilia?
Mara nyingi anakuaga Rehema mara nyingi, lakini pia mara nyingine wazazi wangu.
Mm. Okay.
Ya, unajua sasa wazazi wangu si wameanza kazi mapema kabla yangu, kwa hiyo kuna vitu vingi wanavijua kuliko mimi.
Mm, mm.
Mzee wangu amekuwa mtu wa kunishauri sana. Sasa mimi ninavyozungumza hivi na mzee ndio hivi hivi.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye tumeza mnapiga stories za kawaida, lakini akawa anakupa point ambazo angesimama mtu na peni anaandika au chaki anaandika ubaoni, ungeondoka na madaftari yamejaa.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini mzee wangu anaongea tu hivi hivi. Kwa hiyo tulipokuwa tunaanza huduma, nakumbuka alikuwa mara nyingi anatuita, anatupa zile ABC, anatuambia mtakutana na hiki, msiwe disappointed.
Mm. Mm.
Kwa mambo mengi ambayo yanatokea sasa hivi na shetani anadhani kwamba anatusurprise au anatudisappoint, mambo ambayo tayari tushaandaliwa kwamba hili litatokea, hili litatokea.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo yakitokea sisi tunatembea tu kwenye zile okay, ni confirmation yale tuliambiwa.
Mm.
Kwa hiyo mzee mara nyingi amekuwa mshauri mkubwa sana na mama pia, na hata brother Ima, familia kwa ujumla niseme.
Bwana, yeah. Bwana, congratulations kwa kupata family hiyo, lakini nimefurahi sana kupata time hii kuweza kuongea na wewe. You are really pastor kijana founder TTM.
Shukrani sana.
Unaona nini baada ya miaka kadhaa inayokuja TTM Ministry?
Kikubwa nachokiona, ninaona watu wengi sana wakimfahamu Kristo.
Mm. Yeah.
Ninaona hii kuchipuka kwa huduma za vijana kunaligeuza taifa letu spiritually, kunaligeuza taifa letu economically, kunaligeuza taifa letu socially, politically, kila eneo, kila nyanja.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Ndio kitu tunachokiona, kwa sababu kuna neema kubwa sana imeachiliwa sasa hivi kwamba vijana ndio wanafanya vitu vikubwa.
Yeah. Mm.
Umeona hata hapa tulipo ni maono ya kijana, vijana ndio tuna push sana. Sasa miaka kadhaa mbele hawa vijana watakuwa ni watu wazima wenye maono makubwa zaidi ya haya.
Mm. Okay.
Watakuwa pia wanazo vitu vya kuwasaidia kufikia maono yao, fedha na kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo nikiangalia TTM huwaga naliona kanisa la ulimwengu, kanisa kubwa sana.
Okay. Bwana.
Yaani picha ya ulimwengu unaenda wapi huwaga naipata nikiangalia TTM.
Na Bwana Yesu akufanikishe katika hilo.
Amen, amen, amen.
Kwa kumaliza, ongea na watu wanaokusikiliza na wanaokutizama. Napenda kuambia nini wewe kama kijana mchungaji kabisa yani? Unapenda kuambia nini?
Hapo vya kuambia ni vingi. Sasa sijui kwenye eneo gani hapo. Labda tunge rudisha
Kitu ambacho ni unaona kwamba hiki, yeah, hiyo sign ya kwako hiyo.
kitawafaa. Okay, sawa. Sasa kikubwa ambacho ningependa kuangalia watu ambao wamekuwa wakitufuatilia ni kwamba tusiogope kuwa tofauti kama maelekezo yanatuambia tuwe tofauti.
Yeah. Mm. Mm.
Tupo na series hapa TTM tumeianza last week, inaitwa Directions, Direction, Speed and Motive.
Mm. Yeah, direction. Yeah, speed, direction, motive, yeah.
Yes, tumekuwa na hiyo series, na katika ile series tumekuwa tukijifunza vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukijifunza ni kwamba kinacho determine uelekeo na speed ya wapi unaenda, au speed utakayokimbia ile kasi yako ni maelekezo.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Maelekezo unayoyapata ndio yataelezea uelekeo wako, yataelezea pia na speed utakayotumia kwenda.
Mm.
Sasa kitu cha kuambia watu ambao wanatufuatilia ni kwamba kila mtu ana maelekezo yake ambayo Mungu amempa.
Mm. Mm. Okay.
Yaani maisha yako yana maelekezo yako.
Mm.
Yako yale maelekezo ambayo ni general kwa watu wote, hasa sisi tuliookoka, lakini pia yako yale maelekezo specific kwa mtu mmoja mmoja.
Yes.
Wewe una maelekezo yako ambayo Mungu anataka uyafanye katika maisha yako, na mimi pia.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu maelekezo yanaweza yakawa tofauti, usitegemee uelekeo utakuwa sawa, wala usitegemee kasi itakuwa sawa.
Mm. Exact. Yeah, exact.
Kwa siku utakayoona Pastor Sam anaendesha helikopta, wewe usiseme na mimi naanzisha huduma leo kesho nipate helikopta.
Mm.
No, no, hapana, hapana.
Yeah. I see.
Kasi inatofautiana kulingana na maelekezo.
Yeah. Yeah.
Sasa tumekuwa na stress sana sisi vijana, tunataka tukimbie katika kasi ambayo kila mmoja anakimbia, tukidhani kwamba kasi yako ni sawa na kasi yangu, lakini kumbe una maelekezo yako na ratiba yako ambayo Mungu amekuwekea tofauti na ya kwangu.
Mm. Mm.
Kwa kitu ambacho naweza nikafunga na kuambia rafiki zangu ni kwamba kaa kwenye maelekezo, kaa kwenye uelekeo, Mungu atakupa speed.
Mm.
Na speed yako inaweza ikawa ni tofauti na speed ya mtu mwingine.
Yeah.
Ikubali, kwa sababu Mungu anakusudia kukupeleka mahali fulani.
Mm.
Kwa hiyo usirush, usione speed ya mwingine ni kubwa kuliko yako, kwa sababu kimsingi ni kwamba hatulingani.
Yeah.
Kwa wewe leo ukioa, ukapata mtoto, ukapata Magari na nyumba nini ndani ya mwezi mmoja.
Yeah.
Mimi sitaki kuona kwamba ndoa yangu haifai au sio ya maana. Tunatofautiana sana katika maelekezo. Namna ninavyoendesha mimi mahusiano yangu ni tofauti na wewe. Mimi nimeanza kumpost Ray tangu namfahamu. Sasa wewe usipite huko, tunatofautiana sana katika maelekezo. Ukipita huko unaweza ukapata matatizo mengine makubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo hicho tu ndio nataka nizungumze cha kumalizia.
Bwana, sasa on top of that kuna mtu ambaye amesikia sasa hivi na anakutizama. Ajiuliza hii naipata wapi? Kwa sababu umeongea kitu kikubwa sana.
Yeah.
Wanakupataje? Naomba utaje social packs zako zote ambao unapatikana ili mtu akiweza kufollow, lakini pia namba yako ya simu itapendeza zaidi.
Okay. Sawa, tunapatikana Instagram mara nyingi ndio mahali ambapo tuko active zaidi.
Okay.
Instagram kwa jina la Pastor Sam Gripa. Sam ni ya kawaida tu, Gripa ni Gripper na hakuna nafasi yoyote hapo, ni Sam Gripa tu.
Okay.
Na Total Transformation ni hivyo hivyo, Total Transformation, pale mbele kuna underscore. Lakini pia tunapatikana YouTube. Mara nyingi jumbe zetu huwa tunaziweka YouTube, ila mimi waga napenda ujumbe umfikie mtu moja kwa moja. Ukiweka YouTube kitu ni nzuri sana na napendaga kwa sababu kumbukumbu zinabaki inaishi, lakini kwa hizi issue za kiroho hizi zinakuwaga na changamoto kubwa sana. Yaani mtu yupo tayari aende akaangalie series lakini sio kuangalia mahubiri.
Yeah.
Mtu yupo tayari aende akaangalie mahojiano ya Diamond sio na nani, lakini sio kufuatilia mahubiri.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuna system nzuri kwamba tukishatoka ibadani, kuna rafiki zetu pale ni wataalamu wa mambo ya haya media na nini, huwa wana record zile sauti mahubiri yote wakirecord, alafu tuna group na ile wanaitaga broadcast list ile ya WhatsApp.
Bwana. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo tukishamaliza ibada tuna post mule. Kwa hiyo kila mtu anapata yale mahubiri mkononi mwake, pata mkononi mwake kwenye simu kwa njia ya WhatsApp.
Portion, yeah. Okay.
Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji pia hiyo huduma inapatikana na kwa namba ya WhatsApp ambayo ni 0657 67 0972. Narudia 0657 67 0972. Kicheki hiyo ukaandika tu TTM, mimi na kuadd kwenye hiyo broadcast ambayo utakuwa ukipokea mahubiri moja kwa moja. Hili somo ambalo tulijifunza Jumapili iliyopita kwa neema ya Mungu, leo usiku tutakuwa tukiliachia. Kwa kila mtu atalipata moja kwa moja kwenye mkono wake.
Okay. Bwana, Pastor Sam, thanks so much for your time kwa kweli.
Asante sana.
Mimi nimeenjoy sana kuongea na wewe. Tofauti na vile ambavyo unaweza kuona kwenye picha na vile nikikusikia tu unavyofundisha.
Nashukuru.
You are so different sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ya, mimi nimekuwa shahidi wa kwanza kabisa hewani kuweza kutamka haya maneno, and I wish kwamba kila mtu aweze, na mimi mwenyewe nitakuwa mtu mzuri sana wa kufuatilia hili somo.
Karibu sana brother.
So nashukuru sana for your time kwa kweli.
Asante.
Bwana msikilizaji wa Bethel Radio na The Sound of Gospel, tulikuwa na Pastor Samwel Gripa. Bwana ni kijana, ni pastor vile vile, ana mambo mengi sana, lakini pia ndio founder.
Yeah.
Umeona ameweza kufunguka mambo mengi sana, na mimi hiyo ilikuwa ni special package kabisa kwa ajili yako. Sisi hatuna la ziada. Mimi ni Ernest Samuel, nilikuwa na Pastor Gripa kwa siku ya leo kwenye The Sound of Gospel, lakini pia nimekuwa na producer wangu Edward, pasipo kumsahau Simon Siwale, Ignas na wengine wote. Vile vile nikushauri kwamba na nikuombe uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Bethel Radio TZ, ambapo ukiingia pale utakuta matilio zote hizi, picha na vitu vingine. Weka pale komenti yako na uweze pia kujifunza chochote kile ambacho ni cha muhimu ambayo itakuwa ni package yako. Pasipo kusahau pia Twitter, Facebook vile vile kwa jina hilo la Bethel Radio. Lakini kitu kizuri zaidi, hii ni maalum kabisa kwa ajili yako ambaye ni msikilizaji wa Bethel Radio. Popote pale utakapokuwa nchini hapa au nje ya nchi, unaweza ukatupata kupitia application yetu ya Bethel kiganjani mwako, ambapo unaweza ukaipakua kama ni mtumiaji wa simu ya Android, ukaipakua, ukiingia Google Play Store unaikuta, unaandika Bethel Radio, utaidownload, unakuwa nayo kabisa na unatembea nayo popote pale. Inapofika siku kama ya leo Jumanne, inapofika tu saa 8 kamili unaingia online na unatupata hapa vizuri kabisa katika The Sound of Gospel. Lakini vile vile endelea kufuatilia vipindi vyetu vizuri kama The Sound of Gospel, The Buzz, Knowledge Power na The Night of Glory, lakini pia service mbalimbali ambazo zote hizo zinakujia kupitia hapa Bethel Radio. Kwa kumaliza, Pastor, yes, mimi kwa kweli sina la ziada zaidi, lakini naomba ni kushukuru sana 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 kwa kuweza kukubalia wito wetu, lakini pia kuweza kuwa na sisi.
Asante sana bro. Nashukuru.
Sasa cha kufungia baraka zako.
Pastor, umekuja kwenye redio yetu, naomba baraka zako.
Kweli. Kweli, kweli. Kweli ni jambo la muhimu sana. Tumshukuru Mungu basi.
Yeah.
Mfalme, tuna kila sababu ya kushukuru kwa sababu ya wasaa ambao umetupa, na mahali hapa nilipokanyaga ni mahali ambapo pamebarikiwa sana na pamekuwa baraka kwa watu wengi. Sasa kwa sababu watu hao wamebarikiwa na wamekubali kuwa baraka, waongeze sana Bwana, ili wabariki sana na wazidi kuwa baraka kwa watu wengi. Tanua mipaka yao ya kumiliki. Leo wameiona siku yao ikiwa hivi, lakini kile ambacho nakiona kesho kwa ajili yao sicho hiki. Naamini wakati mwingine nitakapopata neema ya kukutana na watu, hawatakuwa mahali hapa. Mipaka yao itakuwa imetanuliwa sana na watakuwa wamekua na kuongezeka sana, kwa sababu neema yako ipo juu yao. Asante kwa sababu ya huduma na kazi ambayo wanaifanya mahali hapa. Asante kwa sababu ya akili njema ambayo umeweka ndani yao. Asante kwa sababu ndani yao umeweka roho na nguvu ya ongezeko. Kwa hiyo Bwana, ukawaongeze kibinafsi kila mmoja mmoja na maisha yake, lakini pia ukaongeze wao kama kampuni nzima au kama radio nzima ambayo inasimamia mambo yote. Na Bwana, nakuamini kwamba yote ambayo nimekuomba unaenda kuyafanya, kwa sababu haujawahi kuniangusha wala hujawahi kuacha kujibu yale ambayo nakuomba. Asante kwa sababu yangu pia na yale ambayo umenitumia kuzungumza na watu wako, na naamini kila mmoja kuna kitu amekipokea kwa namna ya tofauti sana. Kristo, tunalibariki jina lako kwa sababu umetusikia, unaenda kufanya yote katika jina la Yesu. Amen.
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 Bwana, mimi sina la ziada na nipende tu kuweza kukuambia kwamba endelea kutufuatia Bethel Radio. Huyo ni Joyce Omondi anasema hivi, naamini. Na mimi kwa kulijua hilo tunafunga na Joyce Omondi anasema kwamba ninaamini. Ninaamini pia kwa ajili yako kwamba kuna siku jambo moja linakwenda kutokea kama vile tulivyotoka kumsikiliza pastor, lakini pia niendelee kukushukuru wewe ambaye umeendelea kutufuatia kupitia radio online radiobox.com, lakini pia Radio Garden streamer, lakini pia kupitia application yetu. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi ishi.